Jamani, mimi nina kitabu hiki. Hii ni Majmuul Fatawa, Majmuatul Fatawa cha Ibn Taymiyyah, mwamba huyu. Nataka nipite hapa alafu nije katika kujibu swali. Huyu mwamba yeye anasema kuwatumia majini wema kwa kufanya matendo mema inafaa.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairil anbiya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam,
mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka mada ni adhim sana. Je, wapo majini ambao wanaotoa utajiri? Hili ndo swali la msingi. Na kama wapo hawa majini ambao wanaotoa utajiri, unawapataje? Kwa utaratibu gani? Na nini unaweza ukafanya ili kufikia katika malengo ya kupata huo utajiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndipo nataka nieleze kwa ufasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Ikhwani, ndugu zangu, majini wamegawanywa katika makundi ya aina kadhaa, kama jinsi ambavyo binadamu walivyogawanyika katika makundi ya aina kadha, hivyo hivyo ndivyo ambavyo na majini nao wamegawanyika gawanyika. Wapo majini ambao kazi yao wanaleta madhara makubwa kabisa katika maisha ya wanadamu, lakini kadhalika kama jinsi ambavyo ilivyo kuna baadhi ya wanadamu nao wanaleta madhara katika maisha ya wanadamu wenzao, basi kadhalika wapo majini wanaleta madhara kwa majini wenzao na wanaleta madhara pia kwa wanadamu. Sasa insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kabla sijajibu suali hili, kwanza twende tukaone baadhi ya majini ambao sifa zao ni kuleta madhara katika afya na maisha ya binadamu. Kisha baada ya hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakwenda kutazama majini ambao wanaweza kutoa au kuleta utajiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kuna jini au shaitani ambaye anaitwa Tabia. At-Tabia huyu ni miongoni mwa hao majini walio katika ukoo wa Ummu Subian. Yani yule Ummu Subian ukoo mmoja na huyu jini ambao au shaitani ambaye anaitwa Tabia. Huyu Tabian ni katika mashaitani ambao wanaweza kuleta madhara makubwa sana, na haya yalijiri katika zama za Mtume Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam. Hebu nipite kidogo hapa tuone na madhara yake, alafu nawe ambaye unatufuatilia hivi sasa jitathmini vizuri. Ikiwa utayaona haya, jambo la msingi ni kuchukua juhudi za maksudi kabisa ili kuondosha athari na madhara haya. Kuna watu wamesumbuka sana, wana maradhi mazito, wana matatizo mazito, lakini kumbe vyanzo vinatokana na aina ya shetani huyu ambaye anaitwa Atabia, ambaye ni hatari sana katika afya na maisha ya binadamu. Ukimsoma mmoja miongoni mwa wanavyoni wakubwa ambaye si mwingine isipokuwa ni bwana mkubwa Jalaluddin Abdurrahman Suyuti. Imamu Suyuti ameelezea mkasa huu, anasema: i'lam, tambua ewe ndugu yangu, anna tabi'ata wa hiya ummu subyani allati tahdumu ad-dura wal-qusura wa tuqallilu ar-rizqa bil-layli wan-nahar wa takhlifu ar-ruba wal-ashrar. Anasema mwanachuoni huyu, fahamu ewe ndugu yangu ya kwamba sheitani ambaye anaitwa Tabia huyu ni katika mashaitani ambao Ndiyo wanaongoza kwa kiasi kikubwa sana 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 kuvunja majumba ya watu, kuharibu ndoa za watu, kutengeneza mizozo katika majumba ya watu, lakini kadhalika walqusur, na huvunja hata majumba kinadharia. Yani maana yake huvunja majumba kimahusiano na huvunja majumba kikawaida katika hali za namna hiyo. Lakini watuqallilu rizqa billaili wannahar, sheitani huyu mara nyingi sana huenda kukaa katika zile njia za utafutaji wa watu, na hivyo kuvuruga vuruga mipango mizima ya riziki za watu, hasa katika zile njia za utafutaji wao. Kuna watu wana nafasi nzuri kabisa za wao kufikia malengo yao, lakini ndio watu hao hao katika nafasi hiyo nzuri wanaharibikiwa sana. Shetani huyu anasema yeye ana uwezo wa kuwa katika hali za namna hiyo. Watukhlifu ruba wal ashrar, lakini shaitani huyu tabia ndio yule ambaye anaweza kuleta mashaka katika jamii fulani au katika familia fulani au ukoo fulani, wal ashrar, na hata kutengeneza shari za aina mbalimbali katika koo za watu, lakini katika familia za watu na hata katika maeneo ya watu. Shaitani tabia ana nafasi kubwa kabisa ya kufanya mauzauza na madhara hayo, na hivyo kuleta athari iliyokuwa kubwa kabisa katika maisha ya binadamu. Qala al-aminu Sayyiduna Jibril, na kwenda haraka kidogo. Alisema Sayyiduna Jibril alayhi salatu wasalam, alisema nini? Kana Sulaiman ibn Daud alayhi salatu wasalam yarkabu ala bisati al-maliki, alikuwa Sayyiduna Suleiman bin Daudi amekaa katika kiti cha ufalme, na kiti kile kimenyanyuliwa na hewa, na juu ya Nabii Suleiman bin Daudi kuna ndege wengi sana, kwa maana jeshi la ndege. Lakini kuliani kwake kuna jeshi la kibinadamu, kushotoni kwake kuna jeshi la kimajini. Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam akiwa katika hali ya namna hiyo, wakati yupo katika mazingira hayo, Sayyiduna Suleimani bin Daudi alayhi salatu wasalam akiwa wayukhdimuhum, hali ya kuwa Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam akiwatumia au akiwatuma hao majini bima shaa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, kwa kile anachokitaka, lakini haya ni kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa akiwa katika hali za namna hiyo, qala Sayyiduna Jibril, hapa ndipo aliposema Sayyiduna Jibril. Lengo la msingi nataka tuone aina ya sheitani huyo anaitwa tabia na madhara yake katika afya na maisha ya binadamu, alafu nende nikajibu lile swali ambalo limeulizwa na al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, Sayyiduna Jibril akasema falamma udhina li Sulaimani alayhi salatu wassalam an yasjuna jamia almutamarridina min aljinni washayatin atatuhu junudu samawati wal ardi illa tabi'a. Wakati Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam alipopewa idhini na Allah awakamate majini wote walioasi, kwa maana wakawa mashetani wenye kuleta madhara kwa binadamu, Nabii Suleiman bin Daudi alitoa idhini kwa wanajeshi wa kijini wawakamate wale majini wote wakorofi na walioasi na wenye kuleta madhara katika afya na maisha ya binadamu, waletwe pale katika hadhira ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, ili awakamate vizuri na awatie jela wasiendelee kuleta madhara katika afya na maisha ya binadamu. Katika hali za namna hiyo walikamatwa wote wale wakorofi na wenye kuleta madhara, isipokuwa sheitani mmoja tu ambaye anaitwa Tabia. Yeye ndo hakuonekana pale katika hadhira ya Sayyiduna Suleimani bin Daudi alayhi salatu wasalam. Baadhi ya wale wanajeshi wakasema, ya Nabii Allah, hal amanta tabi'ata min as-sijni, e nabii wa Allah, mbona katika hao waliokamatwa hao wakorofi na wenye madhara na matatizo makubwa, mbona hatumuoni shetani mmoja anaitwa Tabia? Huyu naye ana madhara makubwa kabisa katika afya na maisha ya binadamu. Basi hayakutimia maneno yao, isipokuwa Nabii Suleiman alisema, nendeni mkamlete na huyo aje hapa haraka sana. Basi ghafla wakaenda wakamkamata yule shetani wakamleta pale mbele ya hadhira ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam. Walipomfikisha pale, Nabii Suleiman bin Daudi akasema, ya laina, Wallahi lam ara aqwa minki ba'san wala asharra minki mandhara. Akasema, ewe shetani ulolaniwa wewe, wallahi sijawahi kuona kiumbe mwenye mandhari mabaya na yanayotisha, lakini kadhalika mwenye nguvu za ajabu na zinazoogopesha. Sijawahi kuona kiumbe hatari kama wewe ambao umeletwa hapa sasa hivi katika hali za namna hii. Lakini Nabii Suleiman bin Daudi aliposema maneno haya, kharra lillahi sajidan, akasujudu rakaa mbili kwa kumsujudia Allah, kwa kumpa uwezo wa kuwa na wanajeshi wenye maarifa makubwa ya kuwakamata viumbe wakorofi na wenye nguvu na wanaoshangaza katika umma na jamii katika hali za namna hiyo. Basi baada ya pale Sayyidina Suleiman bin Daudi akamwambia, ewe maluni wewe, naomba uniambie kwanza wewe jina lako ni nani, lakini niambie matendo unayoyafanya kuwafanyia binadamu. Unafanya nini wewe na jina lako wewe ni nani? Sikiliza vizuri hapa, nataka tuone madhara ya shetani huyu, alafu nende nikajibu swali niloulizwa. Je, wapo majini wa utajiri? Hili ndio swali ambalo nimeulizwa, lakini kadhalika nikianza tumuone ushetani mbaya, lakini kadhalika nawe tuweze kuyaona mambo kwa ufasaha wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sana. Lakini kadhalika usallitu alayhi ma la yaqdir, na anasema kwamba mimi ndio yule jini ambaye ninawasaliti wanadamu katika mambo ambayo wasioyaweza. Wanaumi ala almar'ati inda alhaid, lakini kadhalika na anasema kwamba hupenda sana kuingia katika miili ya kina dada na kina mama, na hasa pale ambapo wanapokuwa wao ni yani katika zile nyakati za ada zao. Au inda alwiladat fataqira wala ya'mur hajruha, au kadhalika wakati wanapokuwa hawa kina dada wanapokuwa katika suala zima la nini, wanapokuwa katika suala la uzazi, fataqira wala ya'mur hajruha. Lakini kadhalika ndio utaona baadhi ya kina dada ujauzito wao unaondoka, lakini utaona baadhi ya kina dada yani watu ambao unatoka ujauzito mara kwa mara katika mazingira kama haya. Basi kwa hali za namna hiyo fataqira wala ya'mur hajruha, basi hupelekea mazingira kama hayo. Wanaumi ala tajir fi tijaratihi, lakini kadhalika anasema na mara kadhaa shetani huyu anasema mimi ndio huwa napenda sana kukaa au kutembea na kulala katika sehemu za wafanyabiashara, hasa wanapokuwa katika biashara zao. Baada alfarhi birribhi, baada ya kufurahia faida. Baada ya hapo sasa fayakhiba wa yakhsara, wanaanza kuwa maisha mambo yao yanakwenda hovyo hovyo, lakini kadhalika na hasara ndo wanakuwa watu wanaripoti hasara kila wakati, kila muda. Shetani huyu anasema yeye hufanya matendo hayo na kuharibu kabisa mustakbali wa watu na kuharibu kabisa taratibu za watu, hasa katika masala ya vipato vyao, biashara zao, mambo yanavurugika na kuharibika katika hali za namna hiyo. Lakini wanaumi ala alajiri fi ijarati, lakini kadhalika na anasema kwamba mara kadhaa hupenda sana kwenda katika miili ya wale ambao waajiriwa, hasa wanapokuwa katika sehemu za ajira zao. Basi huwa katika mazingira kama hayo, akiwa katika hali za namna hiyo, anasema wanaumi ala asnafi sanai kulliha, lakini kadhalika pia huwa ninakwenda katika maeneo ya viwanda vya watu, katika makampuni ya watu, ninaweka madhara hapo. Wal amkasi minni, lakini manuksi, mamikosi, mabalaa na mfano hayo, waramadu wallatama. Wakati mwingine mtu anaweza kupata maradhi ya macho mazito kabisa na hata kichwa kisichopona, sababu ni yeye. Walwaju wadharba, lakini na mtu kuwa na maumivu makali na kusikia kama vile mwili umepigwa hivi katika hali za namna hiyo. Wanakhudhu ala qiyami llail, anasema na mara kadhaa huwa tunakwenda kwa wale watu ambao wanaamka nyakati za usiku na wakanywa imma maji au chochote wanachokunywa katika nyakati za usiku. Anasema tunaingia pamoja katika miili yao na hivyo kuanza kuleta madhara makubwa kabisa. Lakini akasema wanashrabu lmaa ala siha, lakini kadhalika na tunalamba yale maji ambayo yanapatikana katika vyombo vilivyo ndani ya majumba yao. Basi kadhalika baada ya hapo wakitumia tu hayo maji tayari afya inaanza kuondoka katika miili yao. Huyu ni shetani anasema haya kumwambia Nabii Suleiman bin Daudi alayhi wassalatu wassalam. Kisha baada ya hapo anasema wanuhliku lhartha, lakini kadhalika sio hapo tu, hata Kwa wale ambao wanamiliki mashamba, shetani huyu akishaingia katika miili yao, huyu anasema ya kwamba wanuhlikul hartha, na tunaangamiza mashamba, lakini kadhalika wanankusul mala, na tunaipunguza au kuimaliza kabisa mali katika hali za namna hii. Qala Suleiman ibn Daud, ndipo aliposema Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, kaifa taakhudhi nisaa warijala wasighara, we shetani wewe, ni namna gani unaweza sasa kuingia katika miili ya wanamume au wanawake na hata watoto wadogo? Mnafanyaje fanyaje nyinyi kuingia katika miili ya wanadamu hawa? Faqalat, ndipo akasema ile shetani, ana naakhudhu rijala wannisaa ala kulli shay'in wa amma sighara fanaduqu azmahum wa nakulu lahmahum wa nashrabu dammahum wa nukhli hujura ummahatihim. Akasema, ewe nabii wa Allah, tunaingia katika miili ya wanamume na tunaingia katika miili ya wanawake kupitia chochote wanachofanya. Sisi hapo hapo ndio hupata njia ya kuweza kuingia katika miili yao. Wa amma sighara, ama watoto wadogo, fanaduku azmahum, hawa kitu tunachokifanya huwa tunapasua pasua ile mifupa yao. Yani tunapasua pasua mifupa ya watoto wadogo. Mashetani hao wanasema huwa wanaipenda sana, wanaipasua pasua ile mifupa ya watoto wadogo. Lakini wanaakulu lahmahum, na akasema ya kwamba na tunapenda sana kula zile nyama za watoto wadogo. Wanashrabu damahum, na tunapenda sana kunywa damu za watoto wadogo. Wanukhli hujura ummahatihim, na tunapenda sana kuporomosha ujauzito kutoka katika matumbo ya mama zao. Wallahi ni hatari sana. Huyu ni shetani anaitwa tabia. Athari zake ni mbaya sana katika maisha ya mwanadamu. Na wallahi ndugu yangu, kama utaona haya tunayoyasema unayo, chukua juhudi za haraka sana sana, kwa sababu hili ni balaa zito ambalo linaweza kuwa limekusibu katika hali za namna hiyo. Haya, kisha baada ya hapo anasema wanuhibbu min as-sighari wan-nisa'i akhala al-ainaini ahmara al-wajhi, na tunawapenda sana miongoni mwa siku baada ya siku anajikuta mtu anaingia katika madeni. Alifika kwetu tukamfanyia dua, akaenda akapata nafuu kidogo, alafu baadaye hali ile ikarudi tena kwa kasi vibaya mno. Yule bwana akatupigia simu, shekhe, nilipata nafuu kwa muda kadhaa, lakini sasa hivi naona hali imekuwa mara mbili ya vile. Tukamwambia basi jambo la msingi natakiwa watu wafike hapo mahala, kwa sababu kuna wakati mwingine mashaka yako hapo sehemu yako. Akasema sawa basi, hakuna shaka. Akafanya utaratibu, tukaenda Nairobi. Alhamdulillah, baada ya kufika pale akatupeleka katika eneo lake lile husika, tukaenda pale. Baada ya kutazama pale tukamwambia subhanallah, ndugu yangu, hapa pamehusudika na kuna kiumbe adhim sana huyu tabia ndio ambaye anakusababisha hali za namna hii. Alhamdulillah, Mola akatujalia tunajua mitego ya kutegua tegua madhara haya. Basi tukafanya majambo yale, tukategua mitego mpaka sasa tunavyozungumza, alhamdulillah, huyu ndugu yetu anaendelea vizuri na mambo yanakwenda katika utaratibu aliopanga. Kwa hiyo shetani huyu wakati akimwambia Sayyiduna Suleiman bin Daudi alayhi wassalatu wasalam, anamwambia hii, sisi huwa tunakwenda kwa mtu mwenye mali, mwenye vyanzo vya kufikia malengo. Baada ya kufika pale, tunachokifanya ni kuharibu vile vyanzo. Wanahibu ala wasatihi karrihi, na tunachofanya ni kuzipeperusha zile mali zake kama jinsi ambavyo upepo unavyoweza kupeperusha vumbi au sufi, jinsi inavyoweza kupeperuka katika upepo. Wanahibu ala akhiri, baada ya hapo tunakuja kumaliza hatua ya mwisho. Kama yahibu lghurabu, kama jinsi ambavyo unavyoona kunguru anavyoweza kuchukua kifaranga cha kuku, ndivyo shetani huyu anavyofanya katika miradi yako, anavyofanya katika majambo yako. Ndio kila siku, yani ukipata basi litakuja jambo, umepata 5,000 litakuja jambo linahitaji 10,000. Yani unatoa uliokuwa nayo mpaka zingine unakopa, yani unakuwa hauna na madeni unayo. Hii ni hatari sana ndugu zangu. Huu ni shetani hatari, ana madhara makubwa kabisa kabisa. Fala yabqa minhu shay'un, hakitabakia chochote katika hali za namna hii. Aliposema maneno haya, Sayyidina Suleiman akamwambia ile shetani, lazima tukuadhibu adhabu kali. Kama ndio matendo unayofanya kuwafanyia binadamu, lazima tukuadhibu adhabu kali. Hiyo shetani akasema, ya Nabii Allah, usiniadhibu, zipo njia ambazo nitakuelekeza ambazo unaweza kutuzuia tusiweze kufanya madhara haya, mimi pamoja na wale walio katika ukoo wangu. Njia hizo ni njia gani? Hizi ni njia ndefu sana, sitaki kwenda huko kwa sababu nitamaliza kipindi katika utaratibu ambao bila shaka tutaangalia katika majukwaa yajayo. Leo Nataka nikajibu lile swali ambalo limeulizwa kuhusiana na masala ya jini, hasa wale majini ambao wanaweza kuleta utajiri. Je, wapo au ni porojo zinazozungumzwa? Na kama wapo, utaratibu wake upoje? Na kama hakuna, tuondoshe porojo hizi katika akili za watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, katika suala hili la jini huyu ambaye mwenye kuleta utajiri yupo au hayupo?
Yupo ama
Majibu yangu yupo, na sio mmoja. Mimi nitakutajieni mmoja tu, lakini wapo wengi sana. Lakini swali linaweza likaja, haya mambo yanafaa kweli kisheria? Yanafaa kweli haya mambo kisheria? Hili ndio swali ambalo linaweza likaja, na hasa kwa wale jamaa zangu wa kila kitu kinaitwa shirki. Maana siku hizi kuna tabia hiyo, kila kitu ni shirki. Ukiambia alama za vidole utaambiwa shirki. Ukisema majini shirki. Ukisema ruqya shirki. Basi limradi hata hiyo shirki yenyewe ishapoteza mwelekeo, hakijulikani sasa hivi shirki ya kweli ni ipi, kisichokuwa shirki ni havijulikani. Vurugu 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 vurugu, Kushirikisha.
kushirikisha.
Sasa jambo lingine inawezekana likawa ni makosa, lakini sio shirki, ni makosa ya kawaida tu, lakini sio ila kila jambo sasa hivi shirki, shirki, shirki. Tena wewe anakuambia shirki, aseme hata shirki, amshiriki. Hiyo ni shirki. Shirki, yani hata neno lenyewe shirki kuitamka hajui, lakini anajua kama ule ni ushirikina. Ni tatizo kubwa ndio jamii tulikuwa nao. Jamani, mimi nina kitabu hiki. Hii ni Majmu'ul Fatawa. Majmu'atul Fatawa cha Ibn Taymiyyah, mwamba huyu. Nataka nipite hapa alafu nije katika kujibu swali. Huyu mwamba yeye anasema kuwatumia majini wema kwa kufanya matendo mema inafaa. Kwa hiyo asitokee mtu akaanza kumtukana Yusuf Diwani. Yusuf Diwani mshirikina. Maana ndio maneno yao. Anasema mtukaneni huyu mwenye kitabu hiki. Mimi nanukuu tu, mjumbe hauawi jamani. Si ndio hivyo? Mjumbe hauawi. Mimi ninachokifanya nanukuu. Sasa ni wewe uje useme huyo Majmuu Fatawa ni mshirikina. Hapo utakuwa umesema ukweli. Sasa hii ni juzuu ya 13. Majmuatul Fatawa juzuu ya 13 na kwenda katika ukurasa namba 53. Hii hapa. Siongezi wala sipunguzi. Hii Majmuatul Fatawa cha Ibn Taymiyyah. Mzee wa drone unanielewa eh? Tayeb. Sasa katika ukurasa wa 53 mwamba huyo anasema wastikhdamu al-insi lahum mithlu istikhdami al-insi lil-insi bishai. Anasema na mtu kuwatumia majini ni vile vile kama jinsi ambavyo anavyoweza kumtumia mwanadamu akamtumia mwanadamu mwenzake. Haya ni maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, anasema maneno haya, sikiliza vizuri. Minhum man yastakhdimuhum fil muharramat min alfawahishi wadhulmi washirki walqawli ala Allahi bila ilmin. Anasema miongoni mwa wanadamu wapo ambao wanaowatumia hao majini katika mambo ya haramu. Sawa? Tena min alfawahish, katika mambo mabaya mabaya. Yani kuna watu wanaotumia majini kuwaletea madeni. Hii ni katika mambo ya haramu, katika mambo ya fawahish, mambo ya mabaya mabaya. Si wapo?
Wapo wengi.
Kuna baadhi ya majini naweza nikawataja au ni makuadi. Yaani wewe ukimtaka demu yoyote kwa kutumia jini huyu analetwa haraka sana. Sasa kuwatumia hawa katika mambo haya ni haramu, kwa sababu unawatumia katika mambo ya fawahish kwa mujibu wa nani? Ibn Taymiyyah, sio maneno ya Yusuf Diwani. Sawa? Lakini kadhalika anasema wadhulmi, na kuna watu wanaotumia majini katika kudhulumu watu. Kamdhulumu mtu alafu anamtumia jini kwenda kumtisha yule mtu alomdhulumu ili asikufate, asikusogelee tena. Si wapo? Si kuna vitu vinaitwa hawatif. Hawatif ni mtu akishadhulumu anaweza kufanya hivyo, jini akaenda kwa mtu akamwambia, Usimfuatefate yule jamaa, ukiendelea wewe utapata madhara, wewe kesho utaenda dhulma hii. Sasa Ibn Taymiyyah anasema kuna watu wanawatumia majini katika kudhulumu watu, lakini washirki, na kuna watu wanaotumia majini katika kufanya shirki, yani wanaabudu majini na wanamwabudu Mwenyezi Mungu na wanaabudu majini. Hii ni shirki. Ibn Taymiyyah anasema haifai watu kutumia katika hali za namna hiyo. Tena walqauli ala Allahi bila ilmin, na kuna watu wanaotumia majini kumsemea Mungu vitu ambavyo hawavijui kabisa. Kuna watu hapo katika hali za namna hiyo. Sasa huyu mwamba anasema ikiwa watu wanatumia katika hali za namna hivi, hayo hayafai watu kutumia katika hali hizo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini kadhalika, sikiliza sasa maneno ya Ibn Taymiyyah, ndio mahalu shahidi nilipokuwa napataka ni hapa. Anasema wa minhum, na miongoni mwa wanadamu, man yastakhdimuhum fi umurin mubahatin, wapo wale ambao wanaowatumia majini katika mambo ya halali. Wapo wanaowatumia majini katika mambo ya nini? Ya halali. Imma, anaanza kutaja hizo halali zenyewe ni nini? Imma ihdari malihi, kama mtu atataka jini ampe sehemu ya mali yake. Jini ana mali, ukamwambia bana, naomba unipe sehemu ya mali yako. Hii ni kumtumia jini katika mambo ya halali. Haya anasema nani? Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Majmu'atu al-Fatawa juzuu ya 13 ukurasa namba 53. Kayasome haya utayakuta kwa urefu kabisa. Msilete tuhuma kwa Yusuf Diwani. Tuhumu Ibn Taymiyyah, mimi nanukuu tu, au mfute haya mambo, maana ndio mambo yalivyo hivi sasa. Sawa? Au dalalati ala makani fihi mal. Sikiliza maneno haya. Au anasema huyu jini anaweza akatoa ishara akaonyesha sehemu ambayo katika sehemu hiyo kuna mali. Mathalan, kuna watu wachimba madini, madini hayapatikani na hawa watu wanataka wayapate madini. Ibn Taymiyyah anasema kuwatumia majini wa kuonyesha ilipo mali, poa, hiyo haina tatizo kwa mujibu wa Ibn Taymiyyah namna anavyosema. Kama unataka majini wa kuonyeshe dhahabu ilipo na wewe ni mchimbaji, au unataka majini wa kuonyeshe almasi ilipo na wewe ni mchimbaji, basi kadhalika Ibn Taymiyyah anasema hili ni tendo halali na hakuna tatizo iwapo kama mtu atakuwa na taaluma ya wao wamuonyeshe mahala ambapo pana mali. Maneno ya Ibn Taymiyyah Majmu'atul Fatawa anasema katika hali za namna hiyo. Kisha akasema ma laisa lahu malikum maasum, tena hiyo mali ambayo wanamuonyesha ni ile mali ambayo haina mtawala rasmi. Mali iko zake ardhini, sasa haimilikiwi na mtu, ila majini wanajua ilipo. Ukawataka wale majini wa kuelekeza na kuonyesha mahala ilipo mali. Ibn Taymiyyah anasema poa, hiyo haina tabu wala haina tatizo kabisa. Sikiliza, au dafi man yuudhihi wa nahwi dhalika, au wakatumiwa majini kumtoa mtu au kukitoa kitu kinachokuletea madhara. Kuna mtu analeta madhara, mathalan wewe hapo ulipo una jirani yako ni mtu mbaya sana, wakatumika majini wakamwambiana mwambieni aondoke huyu bwana, akaondoka pale pakabaki salama. Ibn Taymiyyah anasema poa, hiyo haina tabu, kwa sababu inatumika katika mambo ya halali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wa nahwi dhalika, anasema mfano wa hayo, manake kuna mambo mengi sana ya halali halali. Fahadha, sikiliza conclusion ya mwisho, anasema Ibn Taymiyyah katika maneno yake, basi mkae kumtumia jini kwa namna hii, kasti'anati al-insi ba'dihim bi ba'din fi dhalika, ni kama tu mwanadamu anavyomtumia mwanadamu mwenzake katika masala haya. Kwa hiyo hakuna tatizo hapo ikiwa kama watatumiwa katika uhalali au mambo ya halali, mambo mazuri mazuri, hakuna tatizo. Maneno ya Ibn Taymiyyah amesema katika hali za namna. Sasa
Lakini Sheikh, hapa kabla hujamaliza, ifahamike kwamba hawa ni kwa watu wenye taaluma, lakini
sahihi ni kwa watu wenye taaluma, naam,
pia nimeona kama sehemu kama kafunga hivi ili watu wafahamu kwamba sio kila mtu Anaweza kuwatumia.
sahihi, Na ndivyo ilivyo, si kila mtu. Hawa ni watu wa taaluma. Hata ukiendelea hapa mbele, sitaki kwenda sana. Hata ukiendelea hapa mbele anasema wanau thalithu an yastamilahu fi taati llahi wa rasuli kama yastamilu linsi fi mithli dhalika fayamurahum bima amara Allahu bihi wa rasulihi, bima amara Allahu bihi wa rasuluhu. Anasema vile vile inawezekana mtu akawaamrisha kama jinsi ambavyo mtu anavyoweza kumwamrisha mwanadamu katika kumtii Mwenyezi Mungu na kuamrisha katika masala mema na mfano wa hayo. Mambo yapo mengi haya, yani bado inaendelea hiyo, lakini inshallah nataka nende sasa katika jibu. Kwa hiyo tumepata kufahamu kwa mujibu wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kuwatumia majini katika mambo ya halali, tena majini wema, hakuna tatizo. Hata ukisoma katika Idahu Dilala utakuta hayo maneno, ukisoma Al-Mawsuatu Shamila fi Tibbi al-Badil utakuta hayo maneno, yani yapo katika sehemu nyingi sana. Sasa kuna hili suala, je, kama mtu sasa anataka jini wa kumpa utajiri tunampataje?
Tunampata wapi?
Kwanza ni nani? Alafu yupoje? Na taratibu zake zinafanywaje? Hapa sasa ndio naomba kaa vizuri ndugu zangu. Ukiwasoma wanavyoni wanasema man arada an yatiyahu malakun min muluki ljinni lmuminin alladhina aslamu ala yadi nabii sallallahu alayhi wasallama wa huwa rajulun qasirun tawilu lyadaini fayajlis qudamaka wa yaqulu laka assalamu alayka fathabbit janahak fa inna alayhi hibatun adhima. Anasema man arada an yatiyahu malakun min muluki ljan, yoyote yule ambaye atakayetaka afikiwe na mfalme miongoni mwa wafalme wa majini. Ukitaka aje mfalme miongoni mwa wafalme wa majini, tena majini wenyewe almu'minina, waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhina aslamu ala yaday rasulillah sallallahu alayhi wasallama, majini ambao waliosilimu mbele ya Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Sasa huyu mfalme yeye ni nani? Yupoje mandhari yake? Wa huwa rajulun qasirun tawilul yadaini, naye huyo atakuwa ni katika umbo la mwanamume, lakini mwanamume mwenyewe mfupi sana, lakini mikono yake mirefu sana. Angalia mandhari haya, atakuja jini mwenye mandhari ya ufupi sana, lakini mikono yake mirefu sana. Anakuja katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Fayajlis qudamaka, huyu atakaa mbele yako. Huyu haingii katika mwili wa mwanadamu, anakuja hivi ana kwa ana, uso kwa uso, mnaonana.
ana kwa ana,
Kisha baada ya hapo, yakulu lak, ataanza kukuambia assalamu alaik, amani za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yako ndugu yangu ulioniita. Sasa tunachokuambia si hivi, fathabbit janahaka, kuwa jasiri, jitahidi kuwa jasiri. Fa inna alayhi hibatun adhima, kwa sababu huyu ana kitu kikubwa sana anaweza kukupatia. Kuwa jasiri. Fatandhura thalatha rijalin khalfahu, utaona kuna watu watatu wako nyuma yake, mabodyguard hao sasa. Fa in thabata nafsuka, ikiwa kama utaweza kuhimili vizuri, qudiyat hajatuka, haja zako zinakidhiwa vizuri kabisa. Wa in tawahamta, ukianza kubabaika au talajilajita au ukatetemeka tetemeka, ukashindwa kusema, fa innahum yansarifun, wanachokifanya wao wanaona hamna kazi hapa, wanajiondokea zao. Wanaona huyu mtu mbona katwita, alafu hawezi kusema anachokitaka, basi wanachokifanya wao wanaondoka zao. Wayakhiba amaluka wasayuka, wakati huo sasa kazi yako yote utakayokuwa umeifanya na mambo yako yote utakayokuwa umeyafanya itakuwa ni kazi bure, kwa sababu umeshindwa sasa kumaliza jambo katika hali za aina kadha. Lakini fayajibu alaika an tushajjia nafsak, ni vyema itie nguvu nafsi yako, kuwa shujaa, yani kuwa imara. Wala takhaf, wala usiogope. Fa inna ismahu Abu Yusufa, Jina lake huyo jini ambaye alosilimu mbele ya Bwana Mtume Muhammad, ambaye huyo ni mfalme wa majini, jina lake anaitwa Abu Yusufa.
Sallallahu
Abu Yusuf huyo, sawa. Fakul, ukishamuona wewe mwambie hivi, ya Aba Yusufa qad wajaba alayka haqqi wa anta tara ma ana fihi min alfaqati wadhiqi wa uridu minka hadhihi saa alshay'a almubaha alhalala asta'inu bihi ala waqti wa nafaqati ayali wa asta'inu bihi ala alhajji ila baiti llahi alharam wa ajruka ala Allah. Maneno mafupi tu. Anasema utamwambia ya Aba Yusufa, e Aba Yusuf, wewe mfalme wa majini wewe, kad wajaba alaika haqi, imewajibika kutoka kwako haki yangu. Mwenyezi Mungu anasema matajiri wana haki ya maskini, wawape maskini haki zao, si ndio hivyo?
Naam.
Wa fi amwalihim haqqun ma'lumun lisailin wal mahrum, si ndio? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema na katika mali za matajiri kuna haki maalum kwa wale maskini wanaoomba na wale maskini wasio Sasa unaambia kad wajaba alaika haqi, imewajibika kwangu kutoka kwako mfalme wa majini haki yangu.
Omba.
Wa anta tara ma ana fihi min alfaqa, na wewe unaniona mimi nilivyokuwa lofa, nilivyokuwa maskini, sina kitu, unaniona hapo ulipo, si tunaonana? Sasa unaniona jinsi nilivyo, wadhiq, na nilivyokuwa na dhiki. Wa uridu minka hadhihi fi hadhihi saa, na mimi ninahitaji wakati huu huu ashay almubah, ninahitaji kitu cha halali, kitu ambacho astainu bihi ala wakti, ambacho kitaweza kunisaidia kuanzia leo. Usinipe kile ambacho nitaanza kuhangaika nacho mpaka miaka fulani ndio kianze kunisaidia. Nataka kuanzia leo leo, wakati huu tena. Wanafakati iyali, na ambacho nitaweza kuisimamia na kuipa na kuitumikia familia yangu kuanzia leo, mimi nataka unipe. Sa waastainu bihi ala alhaji ila baiti llahi alharam, na ambacho nitaweza kwa hicho nende nikahiji, na mimi natamani kwenda Maka kuhiji, hela sina. Sasa naomba unipe katika hali za namna hiyo, lakini wa ajruka ala Allah, na malipo yako wewe atakulipa Mwenyezi Mungu, mimi sina cha kukulipa. Malipo atakulipa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa hivyo, sasa wanavyuoni wanasema in qawiyat qalbuka, ikiwa kama moyo wako utakuwa jasiri, watakallam, na wala hakumwachia madhara ya aina yoyote. Fa alaika ayuha talibu bithibati aljinan, jitahidi sana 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 ewe ndugu yangu unayetaka majambo haya, kwanza uwe jasiri, kwa sababu mandhari yale yanatisha. Yani kaja ghafla ka mtu mfupi afu mikono mirefu, alafu akisema cheche zinatoka katika mdomo wake. Panahitaji kidogo uwe jasiri katika hali za namna hii. Sasa unafanyaje kwa Abu Yusufa ili kadhalika mambo yaweze kwenda sawa? Unafanya hivi, na hapa panahitaji taaluma kidogo. Tunasema miamba yenye taaluma ya kuwatumia majini wema, wanasema ilam ayuha al-akhi, fahamu ewe ndugu yangu, fillah, kwa ajili ya Allah, idha aradta dhalik, ukitaka kufanya hivyo, aje huyu mfalme wa majini Abu Yusufa, fasum, basi funga thalathata ayyam, funga masiku mangapi?
Matatu.
Na haya mambo anayoongea bwana mkubwa Ahmadul Buni, masiku matatu ni kwa sababu ya hisabu zake yeye Inawezekana mimi Yusuf ikawa saumu yangu kumbe inatakiwa ni masiku 6.
Mwenyewe.
Inawezekana wewe unanifuatilia saumu yako kumbe inatakiwa ni masiku 4 au siku moja tu, inategemea na zile hisabu zako namna zilivyo. Na hapa tunatoa mfano wa yeye mwenyewe Ahmadul Buni namna alivyoeleza kwa ufasaha wa hali ya juu. Hapa ndipo penye taaluma na ndipo watu wengi hapa wanapopotea katika maarifa haya. Huyu bwana anasema utafunga masiku mangapi?
Matatu.
Awalu tutaanzia awalul ayami, anasema mwanzo wa masiku hayo ambayo utakayoyafunga yaumul arbia, ni siku ya Jumatano, wal khamis, na siku ya Alhamisi, wa huwa siyamuka an ghairi dhi ruhin, na saumu yako ni nini? Ni kujizuia usile wakati huo vitu vyenye asili ya roho, kwa maana usile samaki, usile dagaa, usile nyama kwa wakati huo, mayai, maziwa, aiwa, wakati huo usile, kwa sababu ile harufu ya hivi vitu vyenye asili ya roho huwa hawaipendi. Kwa Hiyo kama utakula, maana yake inawezekana asije kutokana na ile harufu, hawaipendi ile harufu ya vitu vyenye asili ya roho. Ndio maana yake halisi, hakuna maana nyingine nje ya hapo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Kisha baada ya hapo, anta tabkharu bihasalibanin wa jawi, na hapo utakuwa unafukizia kwa ubani pamoja na jawi, yani ile harufu ya ubani na harufu ya jawi isikatike maeneo hapo, pawe na mandhari mazuri, pawe na harufu nzuri. Wewe unamwita mfalme, mfalme anakuja mahala pachafu pachafu? La, lazima pawe mahala safi penye harufu nzuri, papo katika mandhari yanayopendeza, ndio inatakiwa kuwa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Wa anta taqra'u surata sharifa, na wakati huo utakuwa unasoma suratul jinn kwa hisabu ya mtu. Lakini hapa yeye mwenyewe Ahmadul Buni anasema utasoma fi muddat thalathat ayami, katika muda wa masiku matatu, alfa mara, mara 1000. Hii ni hisabu yake, mara 1000. Hisabu yangu haifanani na yake, na wala hisabu yako wewe unayetufuatilia haitofanana na ya mtu mwingine, ikiwa kama unamtaka Abu Yusuf ambaye ni maliku min muluki aljin, ni mmoja katika wafalme miongoni mwa wafalme wa majini, unataka aje na unataka kitu fulani akuweze kupatia katika hali za namna hii. Wallahi mambo mazito haya na mambo makubwa kabisa haya. Kisha baada ya hapo, katika muda huo takrau, utakuwa unasoma fi kulli yaumin, katika kila siku mara 333 kwa hisabu za Albuni, 333 wa akthara au zaidi. Walmuradu takmiluha bil alfi, na makusudi yake ni kukamilisha 1000 fi tilka almuddati almadhkura, katika muda ambao uliotajwa. Wajitahidi, anasema na ufanye juhudi, an yakuna khatmuka, kwa maana iwe kule kumaliza kwako, min qiraatiha, ya kusoma suratul jinni lailatal jumua, iwe ni usiku wa siku ya Ijumaa, thuluthul awsat, katika theluthi ya kati, kwa maana kuanzia saa 6 za usiku ndio unamaliza kile kisomo chako katika nyakati hizo. Haya, ukiwa katika nyakati hizo kutatokea nini? Na min al-layl fa innahu yahduru laka khadimuha, bila shaka atahudhuria nani? Mfalme huyu wa majini. Wa huwa rajulun qasirun tawilul yadain, naye ni mwanamume mfupi sana, lakini mikono yake mirefu. Atakaa mbele yako, alafu utafanya zile taratibu ambazo tumekuelekeza biidhnillah. Atachokifanya yeye ni kuwaelekea wale mabodigadi wale na kumwambia mmoja wao, mpeni huyu anachokihitaji. Huyu ataondoka kalbarqi, kama vile mmetuko wa radi pap, alafu ghafla atakuja na dhahabu au atakuja na almasi au atakuja na fedha, atakabidhi pale. Baada ya kukabidhi, unachotakiwa kufanya ni nini? Ni kuwashukuru na kuwaombea dua, kisha wao wanaenda zao na wewe unafanya majambo yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nafikiri nimejibu swali. Majini ambao wanaoweza kumpa utajiri mtu wapo, na wale ambao wana uwezo wa kumwelekeza mahala penye utajiri wapo, lakini na wale ambao wana uwezo wa kufanya majambo aina kadha wa kadha. Kwa mfano, kuna wakati mwingine sio majini lazima wakuletee kitu hivi mkononi, lakini wapo majini wanaweza wakawa chachu ya kazi yako kuwa nzuri. Ndio, kwani si hili jambo silisha dhihiri pale Isili? Pale Isili sisi tunajua. Sitaki tu kueleza huu mkasa kwa mara ya pili.
Sahihi.
Aiwa. Kwa hiyo kuna wale ambao inawezekana wao kazi yao wakawa wanakufanyia kazi pale katika sehemu ya biashara au shughuli yako, ikawa inaenda kwa wepesi tu, sio lazima mpaka kuletea mzigo huu hapa. Ni yeye anachofanya ni kushawishi kwa wale ambao wanaotaka bidhaa zinazopatikana kwako, wanakuja kwa wingi, riziki yako inapatikana kwa wingi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Zote hizi ni katika turuki, katika njia. Inshallah nafikiri na jukwaa lijalo sasa tutakuja kueleza aina ya pili, mfalme wa pili, namna ambavyo ana uwezo wa kuwa anakuletea kila siku kiwango gani, katika utaratibu gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah kwa hurma na utukufu wake tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, na tunaomba mambo yaende kama jinsi ambavyo tunavyoyataraji na kuyatamani kwa hurma na utukufu wako Allah ya Rabbal Alamin. Na mwisho kabisa, ndugu zangu, niwakumbushe ya kwamba hapa tunayo dawa yetu hii mujarrab kabisa ambayo inaitwa mkono wa Idi. Mkono wa Idi ndio habari ya mjini.
Ndoa nyingi sana zimeimarika, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa wale waliopata fursa ya kutumia mkono wa Idi. Lakini watu wengi sana sasa hivi wanafurahia na kuzionea raha ndoa zao. Akitoa kitu anaweka kitu, ni kwa sababu ya mkono wa Idi. Lakini kadhalika watu wana furaha sana sana na wanapata ladha nzuri wanapoziliendea tendo la ndoa, ni kwa sababu ya matumizi ya mkono wa Idi. Nawe ujaribu mkono wa Idi, bila shaka utasema mkono wa Idi ndiye mpango mzima. Katika nchi za Ulaya mkono wa Idi unatamba. Katika nchi za Arabuni mkono wa Idi unatamba, ni gumzo. Hapa kwetu Tanzania ndio usiseme, kwa majirani zetu Kenya, Uganda, Kongo, mkono wa Idi ni habari ya mjini. Unachelewa nini? Mkono wa Idi bwana ndio mpango mzima. Ndoa zimejaa furaha kwa matumizi sahihi ya mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Utaipata hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara ya lami ya Jeshini, au wasiliana nasi inshallah popote pale mkono wa Idi unaweza kukufikia kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika tunayo prostate. Hii ni dawa mujarrab kwa ajili ya tezi dume. Kuna watu wamepata madhara kwa maana tezi zao zimevimba, na kuna hatari ya watu kujikuta wanaingia na kupata kansa ya tezi dume. Sasa hii dawa ni mujarrab kabisa, inatibia maradhi ya tezi dume bila ya kufanya upasuaji. Yaani huyu ni sawa na daktari ulio ndani ya nyumba yako ambaye ana uwezo kutibu kikamilifu kabisa katika athari na mashakili ya tezi dume. Fanya haraka, wadawidaa kabla an yaqula fihi tabibu dai aya fastatara, yatibie maradhi kabla hajafikia mahala daktari akasema kwa hatua yalipofikia sasa ni vigumu. Tezi dume tibu bila upasuaji biidhnillahi lkarim. Lakini kadhalika tunayo haqul mujarrab juriba miraran fasah. Hii ni maalum kwa ajili ya wale ambao waliopigwa mauchawi, wamelishwa machawi, lakini kadhalika wana uchawi wa kijini au uchawi wa kibinadamu. Lakini kuna wale ambao wana mandoto machafu machafu, mabaya mabaya. Mtu anaota anaruka anapaa, mtu anaota anakimbizwa na madude ajabu ajabu, majoka, majibwa, makenge na mfano hayo. Lakini kadhalika mtu anaota yupo katika jabali refu kabisa na kuna viumbe wa maajabu wanamfukuza. Basi hii ni mujarab sana. Ukiona hizo ndoto za ajabu ajabu, chukua hatua za maksudi, ni hatari hiyo. Inakwambia kwamba kuna hatari nzito inakuja upande wako. Lau kama utapata hii dawa haqul mujarrab juriba miraran wasaha, ni mujarrab sana kwa kuondosha athari na mashakili hayo. Na hata kwa wale wenye maradhi ya ajabu ajabu yasiyoeleweka vyanzo, kila siku yanahama yanahama hama maradhi, mara unaambiwa haya, kesho unaambiwa yale, basi haqul mujarrab ni mujarrab kwa ajili ya kumaliza mashakili haya biidhnillah. Nikimalizia hapa, tunayo dawa yetu inaitwa Arramad. Hii ni dawa ya macho. Macho ni madini ghali, hayawezi kununuliwa kwa fedha, na mwanadamu anaitumia jicho kutazama kila kinachoonekana, ana uwezo wa kupambanua baya ni lipi na zuri ni lipi. Jicho liwapo kama litapata presha, una hatari ya kupoteza jicho lako, na jicho linapopata mtoto wa jicho, kuna hatari ya kupoteza jicho lako. Lakini jicho linapokuwa kavu, una hatari ya kupoteza jicho lako. Trakoma, glaucoma ni hatari sana katika kupoteza jicho lako. Ili uweze kuondosha madhara haya na athari hizi, ni mujarab sana ujipatie dawa yako hii inaitwa Arramad, ambayo ni muhimu sana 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 kwa usalama wa jicho lako. Wewe ambaye macho yako yanaona ukungu, wewe ambaye macho yako yanawasha sana, lakini wewe macho yako kama ndani yake kuna kijimchanga unasikia kinazunguka huku na kule, rangi ya macho inabadilika, lakini unaanza kuona yani nuru ya macho inaanza kupungua au inashuka siku baada ya siku, basi hii dawa ni muhimu sana sana sana. Walio wengi walioitumia dawa hii, mrejesho ni mzuri sana.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye presha, alhamdulillah, presha sasa zinakwenda vizuri, lakini wale ambao wenye mashakili ya mtoto wa jicho, basi mtoto naye anaondoka, alhamdulillah. Na wale ambao nuru imepotea na sasa nuru inarejea, tumia sana hii Arramad kwa haraka. Dozi yake ni chupa 12 hizi, bila shaka mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi lkarim, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.